Shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Nzuri za salama za kazi.
Mmeshindaje wenyewe? Tunashukuru Mungu bwana. Naona mpo na mwanao.
Tupo tunaongea za kazi.
Sawa mama. Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda alhamdulillah.
Sawa, jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio mama. Habari zaidi.
Safi,
Naona mpo.
tupo za huko utokako.
Tunamshukuru Mungu, tunaona mambo yanaenda vizuri. Mungu anasaidia taratibu.
Sawa.
Oya sister, sister basi samahani kidogo basi. Samahani kidogo. Vipi?
Tena
Vipi mzee? Ah, sikiliza basi. Vipi? Njoo basi kidogo hapa.
maajabu.
Njoo basi kidogo hapa nikuulize kidogo basi. Mbona hivyo? Haya.
Ndo nakuuliza tena.
Ile issue ambayo nilikuwa nimekuulizia mambo vipi sasa?
Ishu gani? Kuhusu nini?
Wewe jamani, tena unataka kujifanya wewe mtoto jamani, mtu unataka kujifanya uelewi chochote.
Ndo nakuuliza ishu gani kuhusu nini?
Yaani jamani, si unajua kuhusu mapenzi nilikwambia kwamba jamani pale jamani hapo. Ah jamani, mtoto wa watu jamani, kwa muelewa.
Ndio mama. Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Mgonjwa naona anaendelea vizuri.
Sawa sawa, ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Kama anaendelea vizuri basi jambo jema kwa kweli mama yangu. Nashukuru pia na wewe kwa sapoti yako, maana naona uwepo wako hapa pia naona kidogo mambo yamependeza aisee.
Sawa. Sawa, lakini kwa kufika hapa na mimi naona hapa nije niondoke.
Ndio.
Ningeondoka make huko kijijini nimeacha kazi zangu.
Mbona haraka sana mama yangu tena?
Ndo hivyo inabidi niende mwanangu. Niwaache muendelee vizuri na umwangalie.
Sasa unatarajia kuondoka lini mamangu na haraka haraka hivyo jamani?
Naona kesho ningeondoka.
Kesho?
Kuhusu mapenzi una hata haya.
Basi. Sasa haya ipi tena jamani, mimi nilikwambia kama ni pesa ninazo.
Mi nilikuuliza nikupende kwa kipi, yani cha kunishawishi.
Kama ni pesa hivi unataka kuni. Aya, acha nikuulize kwanza. Hivi ukipenda mtu utakuwa umempenda kivipi? Umempenda kimwili, umempenda kifedha?
Wala hata unishawishi ndugu yangu.
Ah jamani, mtoto wa watu jamani, unajua mimi nakupenda jamani. Kwa muelewa basi.
Hapana jamani.
Kwa muelewa basi nakuomba jamani, nisikilize basi.
Wewe hapana, sitaki.
Nisikilize basi kidogo tu jamani, jamani. Ah jamani, mbona hivyo sasa?
Sitaki.
Ah jamani, mtoto wa watu jamani, unajua kwamba nakupenda kweli.
Mbuja nielewa au?
Nakupenda kweli. Jamani nakupenda jamani.
Halo,
Naongea na Abi.
mambo?
Poa, naambia
Safi. Mzima?
mzima. Vipi, naendeleaje? Ujauzito umetoka?
Naendelea vizuri, lakini mbona siku hizi huji kuniona? Mbona siku hizi huji kuniona?
Sasa nitakujaje na unajua una mume hapo, mpaka unipe taarifa kwamba nije ndo nakuja, maana na sijui kama ujauzito umefanikiwa kutoka au haujatoka. Ndio nilikuwa nataka nijue, kwa sababu nimeona SMS yako
Sikia, ujauzito ulitoka.
ikabidi nikupigie.
Nilifanikiwa kutoa ujauzito. Alafu ulivyonipa hiyo dawa, ulizania kwamba nitakufa au?
Hamna, sio hivyo jamani, naomba unisamehe.
Oe, nakaaje?
Ah, fresh tu mwanangu, niambie vipi?
Kama kawa bila kuchoka.
Kama kawa, mambo vipi? Ah, niambie. Vipi za masiku?
Oya, mbona sasa mwanangu nilikuingia maskani ukabeba mzigo bila hata kunipa taarifa.
Ehe. Ndio. Hivi ulikuwa unataka nikupe taarifa kivipi? Taarifa kivipi kwanza nikuulize.
Umekumbuka mara kwanza tumekutana wapi?
Mara ya kwanza tumekutana katika ofisi yako nikiwa nahitaji mzigo wangu. Mwisho wa siku kimada chako kikaa kimekuja kikajiweka kwamba ndio kitanilipa. Mwisho wa siku nikakiambia saa 6 kamili naenda kukifuata kinipe mtaji wangu. Imekuweje sasa mwisho wa siku tunaanza kufuatana? Hebu niambie shida yako nini?
Shida yangu mimi nahitaji 150,000.
Ehe. Ya nini hiyo kwanza? Umelima wapi ama kwanza nikuulize, umeifanyia mchakato upi? Mimi nilivyokukopesha nilikwambia kwamba utakuja kuongezea discount juu. Nilikwambia kwamba utaongezea discount.
Unataka kucheza na muda wangu.
Umenikasirikia.
Hamna, mimi nilikuwa na hofu tu kwa sababu ndio ulifanya, lakini sio kwamba nilikuwa nadhania utafariki.
Au umenikasirikia?
Hamna, naomba nisamehe.
Haya, poa, nishakusamehe. Kwa hiyo unakuja lini?
Mimi cha kufanya tutapanga ili tuonane, tuendelee na mipango yetu ya kumuondoa mmeo. Sasa hiyo tumefanikiwa, tuanze na hilo.
Sawa. Sasa hivi naendelea vizuri lakini
Kwa kuwa uchafu wake kwenye tumbo lako limetoka, kama kwa kuwa uchafu umetoka huu, basi hapo tutaendelea na mengine, pange hatua zingine.
sawa. Ila ondoa wasiwasi.
Haya basi, baadaye.
Ondoa wasiwasi. Sasa hivi niko vizuri, naendelea vizuri.
Sasa tutapanga tukutane.
Haya, poa. Bye.
Kwa kuwa tumefanikisha hilo, basi mimi naendelea kukupenda.
Haya, nakupenda pia.
Haya, baadaye.
Haya.
Oga, my friend, let me tell you something. If you don't know me, I will kill you.
Hivi unakumbuka ulinikuta pale ofisini ukanikuida wewe.
Just leave me alone. Oye mwanangu, mimi kwa kweli nilikuwa nakudai changu.
Kwa hiyo siku hiyo ulinilipa. Siku hiyo ulinipa.
If you think I'm joking, do you think I'm joking?
Ulinipa hela, uleta hela yangu wewe.
Oya mwanangu, unanifahamu vizuri.
Nipe hela yangu.
Mwanangu, unanifahamu vizuri.
Leta hela yangu wewe.
Mwanangu, unanijua.
Leta hela yangu. Unataka nikujue?
Unanijua mwanangu. Mwanangu, unanijua.
Unataka nikujue twende ghetto.
Unanitosha mwanangu.
Unataka nikujue twende ghetto.
Umeniambia nini?
Unataka nikujue twende ghetto.
Umeniambia nini?
Wewe vipi wewe?
Mwanangu, unaniambia twende ghetto. Maka unataka kunichukua mika mtoto wa kike, si ndio?
Ah, unaleta hela ule. Kwa unatoa unatoa utoi.
Mimi mtoto wa kike. Na mandevu zangu mimi mtoto wa kike.
Unatoa utoi.
Oya mwanangu.
Wewe.
Mwanangu, una shida gani? Nakuona sasa hivi upo sawa. Una shida gani?
Wewe uko sawa? Wewe uko sawa?
Ndio.
Hivi unawezaje kuwa sawa wewe mwanamke? Uko sawa kabisa, yani uko nomo kabisa. Hivi una akili kweli wewe?
Sasa mume wangu, mbona umeanza kunifokea sasa?
Nimeanza au naelekea kumaliza? Yaani niwe sawa kweli, niwe sawa? Naweza nikawa sawa kweli?
Da, mganga Mashoti sio atakuwa yupo wapi?
Sijui, ila sasa hivi naona mambo yameendelea kukua kuwa.
Ndio hivyo, hata mimi nashangaa, sio ni unga wa sembe?
Itakuwa ni uji huu maana.
Wewe utakuwa ni uji?
Huu ni uji. Ukipiga moja hii. Kalasi.
Kipindi kile mbona alikuwa na vitu kama hivi? Alikuwa na vitu vichache.
Inaonekana uganga ndo unaendelea kufanyaje? Unaendelea kukua.
Ashapiga hela huyu.
Huyu hapa ana mihela ya kutosha. Sasa tufanye mpango wa kumuita hapa.
Au akikosekana tuchukue dawa tuondoke.
Tunapiga dawa hizi tunazificha afu. Mganga Mashoti. Mganga Mashoti.
Oh,
Oh, msikimbie, msikimbie, msikimbie. Mimi naitwa Mganga Mashoti bwana.
Mganga Mashoti?
Mbona sio kama sio yeye?
Ah, njoo vijana wangu, ndo mimi hapa.
Ngoja tumsikilize lakini.
Kuja.
Kijacho, yani nilikuwa nategemea mtoto.
Yeah.
Mategemeo yangu yameishia wapi?
Nishakwambia kila siku sikutoa ujauzito, ni mpango ya Mungu.
Hata kama hukuniambia, imewezekana vipi? Unajua mwanamke ana hisia sana na wewe. Mambo ambayo umenionyesha sana nyuma mimi na hisia nayo.
Mambo gani tena hayo?
Anyway, sasa hivi uko sawa? Kwanza nilikuheshimu sana. Yaani mpaka kuja kuona naongea leo hii. Wewe mwanamke nimekuheshimu sana. Nimekuacha umelala, umetulia. Daktari nimemsikiliza. Mama yako alikadhalika nimemsikiliza. Umeniambia nikuache. Siwezi kuwa sawa hata kidogo, hata siku hii. Nilichokuwa nakitegemea hakipo. Yaani wewe unatakiwa unielewe hivyo hivyo.
Mume wangu usinikasirikie basi.
Halo. Umeshafika? Okay, nakupokea hapo sasa hivi nakuja.
Okay, nisubiri.
Sasa unakuwaje mganga Mashoti? Mganga Mashoti sisi tunamfahamu.
Tunamfahamu.
Yule alikuwa ni kijakazi wangu, ni mfanyakazi wangu ambaye amehitimu, amekwenda kusomea huko mara pengine. Kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka na ndiye mwenye shughuli hii.
Kwa hiyo mganga Mashoti alikuwa ni mfanyakazi.
Alikuwa ni mfanyakazi, ndio.
Pia alikuwa mwanafunzi.
Ndio.
Sasa kutuambia.
Kumbe ndo maana dawa zikaisha nguvu.
Kumbe ndio maana nakuja kuyeyuka kuta bado pale pale.
Kwani alikuwa amewapa dawa?
Ndio alikuwa ametupatia dawa.
Ndio. Patia dawa zenye nguvu kwamba twende tukafanye mambo mtaani. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ngoja niangalie.
Hongera kwa kutoa ujauzito.
Asante.
Tumefanikiwa swala la kwanza, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kwanza kuna watu cha kufanya, mume wako inabidi tumuue. Kwa kuwa tushamalizia hili swala, tumuue kabisa.
Nini? Mi siwezi, labda wewe. Mi siwezi nikamuua. Ah?
Kwa nini?
Yaani unataka nifungwe maisha?
Unafungwaje?
Ah, mi hamna.
Hamna.
Tumefikia tamaa yaani ya maisha kabisa. Kwa kweli hapana.
Mi tamaa ya maisha ninayo tena sana, nayatamani.
Sasa mi sina.
Yaani mmeo amekuwa kizingiti kikubwa ya mafanikio yangu.
Kwani tumuue wakati tumeshafanikiwa kutoa ujauzito?
Sasa tumetoa ujauzito, hizo mali tunazitumiaje wakati yeye yupo? Eh?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ngoja kwanza niangalie.
Ndio.
Oh, vijana wangu, mmetumia kazi vibaya tofauti na namna mlivyopewa masharti. Sasa litakalotokea,
Cha kufanya hapasi kuendelea kusurvive kwenye hii dunia na kula raha tu. Na mimi nataka kuenjoy. Tunamuua, mimi na plan. Mimi na plan.
Sawa.
Ngoja nimpange dokta wangu anipe dawa za kumuondoa kabisa. Yaani sitaki kumuona kwanza, ananikera yule. Shanichafulia na tumbo lako kwanza.
Sawa. Ngoja tuangalie tafikia wapi. Sawa.
Acha mimi nitakupanga. Mimi nitakupanga, wewe tulia.
Poa.
Usionyeshe ubaya wote. Wewe jifanye ni mzuri, mnafikie pale ili tuje tumuondoe kirahisi sana. Sija akashtuka. Sawa, sasa chunga.
Poa.
Sijampe vitani, utawashtua maadui.
Poa poa, kwanza nipe tano. Ama vipi?
Fresh tu. Hapo tumeelewana. Mimi nikuache.
Safari njema basi.
Sawa. Ila usisahau nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
vijana,
Ndio mganga Mashoti.
kazi mliokuwa mmepewa.
Skuli mjanja eti. Ulivonga skuli mjanja. Kati. Tulia, tulia. Kuma utakuchoma sigara. Tulia hapo mzee.
Si uniache tu, yaliisha hayo, yaliisha.
Mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi? Na kuchoma na sigara hii. Mwenzio yuko wapi? Kilichokuleta nini nyumbani kwangu siku ile?
Hamna tu, nilikuwa napita mimi.
Ulikuwa unapita eh?
Nilikuwa napita.
Yaani ulikuwa unagonga mlango nyumbani kwangu na mbele ulikuwa unapita. Ngoja.
Wao jamaa vipi wewe?
Nini? Nini dogo? Nini na wewe? Nini?
Oh. Kwa shida nini nyie?
Nini? Nasemaje?
Vipi mbona unamkaba ndugu yangu?
Huyu ni mwenzio. Nasemaje? Nasemaje?
Oya nyie vipi huko?
Jamani, msaada.
Wewe
Oya, mbona makelele kwangu nyie?
Msaada jamani.
Oya, mbona mnisikilizi?
nini? Nini? Nasemaje? Nasemaje?
Oya, mbona makelele hapa?
Nasemaje? Nasemaje?
Oya, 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 oya.
Nasemaje? Nasemaje?
Oya. Oya. Kuna nini hapa?
Piga huyu.
Kuna nini hapa? Hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Piga huyu.
Kuna nini? Kuna nini?
Huyu jamaa kuna siku yani
Tulia sasa.
Kuna nini?
Tulia sasa.
Kuna nini?
Tulia sasa.
nilikuwa napita tu, huyu jamaa ananikuida.
Oya, oya. Ngoja kwanza.
Nimelala hapa chini wewe vipi?
Oya Jembe. Oya Jembe ni wewe?
Oya tulia. Eh, tulia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia.
Oh, kumbe unamjua huyu jamaa?
Tulia sasa.
Oya Jembe.
Nini shida blaza?
Oya Jembe unanifahamu? Oya Jembe unanifahamu?
Nini shida?
Jembe unanifahamu?
Ah, sikufahamu mimi.
Unanifahamu?
Eh, labda.
Jembe, mbona unataka kunifanyaje?
Huyu jamaa anatutishia
Oya Jembe, ngoja
Kumbe jamaa huyu
maisha huyu.
nikuonyeshe.
unamjua?
Oya siaishe blaza.
Namjua huyu jamaa.
Huyu jamaa unamjua?
Huyu jamaa namjua.
Oya aishe basi.
Oya mwanangu, tena tulia hapo hapo mwanangu.
Yaani huyu jamaa ashatuletea ushenzi kabisa huyu.
Oya aishe basi. Oya aishe.
Hebu niambie, huyu jamaa nani huyu?
Oya aishe.
Oya, oya, kwanza hebu niwaulize kwanza. Huyu jamaa mnamjuaje nyinyi?
Huyu jamaa alikuwa yani anamtaka demu wangu, nilikuwa na demu wangu anavuna hela anakula
Oya.
Yeye na mimi
huyu.
Oya oya.
vile vile alikuwa anamtaka demu wangu.
Oya. Oya aishe bana.
Ngoja kwanza niwaulize kwanza. Demu yupi huyo ambaye mnamtaja huyo demu yupi?
Kuna kademu fulani wanakaita Lina.
Kuna kademu fulani hivi. Yaani sisi wenyewe tulikuwa hatujui sote.
Lina. Oya, mbona mnataka kwanza mbona Lina kama namfahamu?
Unamfahamu?
Unamfahamu?
Mbona Lina kama namfahamu?
Kwa
Ndio huyo huyo.
Huyo demu.
nini shida?
Huyo huyo.
Oya mwanangu ya kwanza hata mimi.
Nini?
Kwanza mwanangu.
Anatamba naye yule, anatishia maisha na panga huyo.
Nini?
Ngoja kwanza mwanangu, ngoja kwanza nikwambie mwanangu, nakumbuka ile siku.
Kaa chini wewe.
Oya, mtieni subira, huyu mtu ni wa kwangu, huyu mtu ni wa kwangu.
Kaa.
Oya, unanifahamu vizuri? Unanifahamu vizuri? Unakumbuka ile siku? Oya.
Yaani wewe jamaa unataka kuleta ubaya.
Oya. Unakumbuka mwanangu? Unakumbuka mwanangu? Mwanangu unakumbuka?
Kwanza kwanza vuta na haja masikio.
Mwanangu unakumbuka? Unakumbuka mwanangu? Hebu subiri kwanza. Mwanangu unakumbuka?
Vuta.
Mwanangu unakumbuka?
Naiwa.
Oya.
Kwanza nauliwa.
Mwanangu unakumbuka? Oya.
Nauliwa.
Unakumbuka? Unakumbuka mwanangu? Mwanangu unakumbuka? Mwanangu unakumbuka?
Twende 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 twende.
Oya mwanangu,
Twende.
Aje nikaongeza kengine.
unakumbuka ile siku ulishikia kisu? Unakumbuka ile siku ulishikia kisu?
Au nikaongeza kengine.
Ukataka tugawane hela.
Jamaa sasa
Unakumbuka? Oya, tia subira mwanangu, usifanye hapo umekufa mwanangu, usifanye hapo umekufa mwanangu.
wewe mwanangu kimbia bwana.
Wewe unakumbuka ile siku ulishikia kisu wewe mwanangu? Ukasema kwamba unataka tugawane hela. Oya, mwanangu, mimi nakutoa kwenye roho nakwambia.
Blaza. Blaza. Blaza, huu msala.
Msala upi tena?
Ameisha huyu.
Msala upi tena?
Ameisha.
Msala upi tena?
Jamaa pumui.
Oya. Oya.
We, kimbia, kimbia.
Oya.
Huu ni msala.
Oa.
Oya, unakuja kufia kwangu wewe vipi wewe mwanangu?
Huu msala huu mwanangu.
Twende, huu ni msala. Huu msala blaza.
Ah, mwanangu hapa ni noma hapo.
Leo unajua nini? MK kaua.
MK kaua au tumeua?
MK kaua.
Sawa basi tuachane nayo. Lakini basi kama amekufa, mimi ndo naendelea na yule dem.
Nini?